Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea stori mbalimbali ambazo zinakuwa zikiendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na leo nimeamua nikuletee stori ambayo inahusiana na samaki aina ya pweza. Kabla tujafika mbali, ni kukumbusha kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo na kuwekea katika ukurasa huu. Samaki aina ya pweza. Samaki hao wanapatikana sana baharini na samaki hao wana maajabu mengi pindi wanapokuwa baharini. Tukianza na maajabu ya kwanza ambayo samaki hao wanayo, basi ni kile ambacho wanakula samaki hawa. Samaki hawa wanaishi kwa kula wadudu wadogo wadogo ambao huwa wanakatiza ama wanaopatikana katika miamba ambako wanaishi. Na wanapokuwa katika mawindo yao wanaweza kutumia mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya wakawafikia wale wadudu kiurahisi ama wakawafikia wanyama wanaowataka kiurahisi. Lakini pia huwa wanakula samaki wenzao, kwa maana samaki wadogo wadogo ambao wanakuwepo katika maeneo ambayo wanaishi. Hayo ndo maajabu ya kwanza ya samaki aina ya pweza. Maajabu ya pili ya samaki hawa ni kwamba wanapatikana sehemu za miamba na si rahisi kwa mtu kuwafikia kirahisi. Ndo maana wale wanaoenda kuvua samaki hawa aina ya pweza basi huwa wanaingia katika sehemu ambazo zina miamba, na inasemekana kipindi cha kuwavua samaki hawa inakuwa ni mtihani kidogo. Usipokuwa makini, basi pweza anaweza akakudhuru kwa sababu anakuwa anatoa wino ambao ule wino una madhara, lakini pia ana uwezo wa kukunasa na kuingia puani, kuingiza ile mikia yake sehemu za pua. So hicho kinakuwa ni kitu kibaya endapo yule mvuvi anakuwa hana uzoefu wa kutosha katika kuwavua samaki hawa. Pweza ana uwezo wa kugombana na nyoka na akamshinda. So hilo ni tukio ambalo pia pweza anaweza kulifanya na anaweza kupigana na nyoka na ni adui mkubwa sana wa nyoka. Pindi nyoka anapokatiza, basi pweza humvamia na kupigana naye kadri vile ambavyo anaweza na kumzuia asikae katika mazingira ambayo yeye anakuwepo. Na nyoka ameonekana mara nyingi kusalenda pale unapotokea ugomvi kati yake yeye na pweza. So hayo ni maajabu ambayo pweza anayo, ukiachia maajabu mengine ambayo tunaendelea nayo. Lakini maajabu mengine ambayo pweza anayo ni ile sifa yake ambayo watu wengi sana ndio wanaifahamu, sifa ya kuongeza nguvu za kiume. Wanaume wengi nafikiri watakuwa wanafahamu kuhusiana na swala hili la kuhusiana na samaki aina ya pweza kuongeza virutubisho vya nguvu za kiume. Ni wanaume wengi sana wamekuwa wakinywa mchuzi wa pweza kwa malengo ya kuongeza nguvu zao za kiume. So hayo ndo maajabu ambayo samaki pweza anayo, lakini pia kama una maajabu mengine ambayo sijayaongea hapa, unaweza kuandika katika ukurasa wa comment section ili watu wengine pia wafahamu. Ulikuwa na mimi Eddy Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nakuletea story nyingi ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Chao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.